Welcome to my YouTube channel, Jairus Robert. Ninashukuru sana kwa kuendelea kunipa support yako. God akubless tu sana. My brother, my sister. Mazee, support yako ina mean a lot sana kwangu. Na utanisupport vipi? Unaona hapo chini mahali panakuwa na kitu ya like. Fanya hila, like. Alafu songa pale mbele. Kama unaweza kushare, share. Alafu ukisonga tena kidogo kuna mahali pameandikwa thanks. Mazee, nitakusihi tafadhali mazee, eh? Ukibonyeza tu hapo itakuuliza unataka kunisupport na how much. Nitakuomba tafadhali ile amount yenye utaweza ni support nayo. God atakubless tu sana. Leo nataka kuzungumza kuhusu jambo lingine ambalo ninajua wanadada wengi wako na issue nayo. Unaelewa? Na wanaume wakati wako pale katika hali ya kuchapana kuni, hawa wanadada hawawezi wafikisha kuwapatia ile raha ambayo wanataka, kwa sababu wanadada wanashindwa kuweza kuwagusa zile sehemu zenye wangependa hawa wanaume kuguswa. Ninaongelea kuhusu sehemu ambazo ziko sensitive za mwanaume, sehemu ambazo mwanamke unafaa kumgusa mwanaume wakati mnatombana ama wakati mnadarana, ndiposa mwanaume aweze kukua in the mood, aendelee kukua na nyege ama aweze kukua na nyege, aweze kukudinya, ile mboro ibaki imesimama, ile mboro ibaki imekuwa tu more fire, imekuwa strong ama vipi? Ninajua kuna wale wanadada wenye kwa wanadhani wakishika tu mboro ya mwanaume na inakuwa is a done deal. Ndiyo, mboro ya mwanaume ama kuni ya mwanaume huwa inakuwa iko more sensitive. Iko more sensitive sana. Isa, the same to kuma ya mwanamke iko very sensitive. Hiyo ndio place yenye inapatia mwanamke nyege. Ukigusa hivi alafu ucheze na ile kinembe, kwisha. Sasa leo wacha tujue vile unaweza we mwanadada kumchokora mwanaume sehemu za mwili wake hadi akawa anachanganyikiwa. Sehemu ya kwanza, bila kukuweka sana, sehemu ya kwanza ni kwa masikio. Ukiwa mwanamke ambaye mikono yako ni ile kana kwamba ya mtoto, najua wanawake wengi mikono zao zinakaa kama zile za watoto. Ukikuja utokee mwanaume na nyuma, umguseguse hapa kwa shingo, kwa masikio hapa na huku, alafu kwa shingo ukipitisha hivi mkono, mwanaume anaanza kuyeyuka. Unamshika ile vi softly, kisofti. Alafu unakuja unapitisha vidole zako hapa kwa lips zake hapa hivi, anahisi mzuri sana. Jambo lingine ama jambo la pili, wakati unapitisha mdomo wako ama unamlamba pale kwa sikio, anahisi vizuri sana. Hiyo place iko very very sensitive, na hiyo place pia inachangia kuweza kumpatia nyege, inampandisha nyege, inamfanya mwanaume anakuwa in the mood yataka kutomba wewe. Sehemu ya tatu ya kumgusa mwanaume ili aweze kuchangamka, ili aweze kukua katika hali ya kutombana ama awe anakuwa na nyege, ni katika zile nipples zake. Ukiwa mwanadada unajua kugusa ama kucheza na zile nipples. Especially wakati mwanaume anakutomba, wakati mboro yake iko kule ndani akikupiga miti, unakaza ile kuma, unauma ile kuma mzuri, alafu unashika nipples zake. Boom! Mwanaume anamwaga saa hiyo hiyo. Saa hiyo hiyo mwanaume anamwaga, sababu zile nipples zinatuma sense Kule kwa mboro kule chini kwa ile kichwa. Sasa kule chini ile kuni inakuwa more sensitive, inamfanya mwanaume anamwaga immediately, sababu unamgusa zile nipples, ukicheza na zile nipples zake na kule kuni huko ndani pia inapata joto, inamfanya mwanaume anasikia raha sana, anasikia utamu, inamfanya mwanaume ile ngumi inamvuta mpaka anamwaga. Sehemu nyingine ambayo iko sensitive kwa mwanaume ni kwa kiuno chake. Kiuno chake, kama kuna wale wanaume ambao wanakuwa wamejaza nyama hapo kwa kiuno kama wanawake. Hao sasa ndio more fire. Hao ukigusa hivi wana melt. Sio kama watu slender kama sisi ambao lazima utuchokore, lakini pia unajua kama mwanamke anakugusa lazima utahisi. Lakini sasa ule mwanaume ambaye amejaza nyama hapa kwa kiuno, huyo ndio more fire. Sababu akiguswa hivi ana melt. Ana melt, yani design nyingine mpaka unashangaa hapa kunaenda aje. Alafu sehemu nyingine yenye wanaume wengi hawapendi kufanyiwa kwa makalio. Ukigusa mwanaume kwa makalio, be gentle, sio ile kumspank, kumshtua. Ile be gentle, jinsi tu vile unaweza gusa mwanamke pia nini, hisia zake ziko mingi pale kwa makalio. Hivyo hivyo pia mwanaume yuko hivyo hivyo. Alafu sehemu nyingine tunaenda polepole. Sehemu nyingine ambayo ukimgusa mwanaume anachemka, anakuwa in the mood ya kutaka kudinyana ni katika hapa kwa mapaja yake, katikati ya mapaja. Wakati mguu zinakaa hivi, hapa ni mapaja, huko mapaja, kuna kuanga na mishipa hapa na mishipa hapa. Hizo mishipa ukitembeza mikono yako polepole hivi, mwanaume anahisi vizuri sana, anahisi vizuri sana. Sehemu nyingine ni katika mwili wake, pahali ambapo unaona kuna mishipa. Sasa hii ni advantage kwa wale wanaume ambao mko na mishipa ambazo zimechomoka nje. Hiyo inaleta shangwe na nderemo. Inafanya mwanaume, unaona tu mwanaume kwanza, ule mwanaume ambaye ako na mishipa kwa miguu, kwa mikono, kwa mboro, yani kwa kuni, kama mimi. Unacheki? Ukigusa hii mishipa hivi, kama ni mwanadada anaigusa, inaleta raha sana, inaleta raha sana. Inamfanya mwanaume anahisi vizuri sana, na inamfanya mwanaume anakuwa katika hali ya kutaka kudinyana. Zinapandisha mwanaume nyege wakati unamgusa hivyo. Alafu tukimalizia, yani karibu na tumalizie, ukigusa kuni kwanza pale kwa kichwa cha kuni, ukigusa alafu unaipitisha pitisha hivi kidole. Unajua kidole kinafaa kikuwe soft, hata ikiwezekana paka massage oil. Sasa unagusisha gusisha hivi pale juu hivi, unapitisha kidole round, inafanya mwanaume anasikia mzuri. Ukishapitisha hivyo tena unakuja unashika mwisho unavuruta hivi, unashika mwisho unavuruta tena mbele, unashika kuni mpaka mwisho unarudisha mbele. Alafu sasa ukifanya hivyo unagusa na zile makende zake kisoft. Kisoft. Inafanya mwanaume anakwisha. Yaani umemfanyia hayo mambo yote alafu unakuja unamalizia pale kwa kuni. Usipochunga, kama ni mwanaume ambaye ako weak, atamwaga, anamwaga. Na hiyo ni mbinu mzuri sana ya kuweza kupandisha mwanaume nyege, kupandisha mwanaume raha. Mwanaume anasikia tu utamu. Alafu sasa ukitaka ikuwe tamu zaidi, weka lips zako kwa lips zake. Inakuwa tamu zaidi. Si nawapenda sana. See you in my next video. Kindly don't forget to subscribe.